Bwana, nikusalimie saleko.
Alaikum salam, alhamdulillah wa barakatuh. Kaifa?
Bwana we, msuli kwanza nimeuona na salamu nimeielewa.
Ndio maana yake. Sisi ndio sifa ya watu wa pwani. Hii ndio sifa ya watu wa pwani.
Kwa hiyo leo mmefikwa.
Sisi bana, kwa kifupi, sawa, tunamkaribisha Mwarabu. Hawakute Waarabu weusi. O, si Waarabu weupe, si Waarabu weusi. Huwa hatuna mbambamba. Tunawasubiri kwa musi mpira. Mpira dakika 90. Matokeo ataongea, si ndio? Lakini sisi tunampa tu onyo. Asije na matokeo yake kwamba oh, tunaenda kuchukua pointi 3. Tumepoteza mechi. Yaani anatakiwa atambue Mwarabu. Tumepoteza mechi. Alafu sisi mechi yetu ya kiume na ya umuhimu. Pointi 3 sisi kwetu ndo tuna matumaini na ile kundi. Tofauti na hilo sisi hatutomuelewa Mwarabu.
Sasa kama mlifungwa kule kwa Algeria, hapa nyumbani vipi?
Ujue hii michuano lazima tukubali kila mmoja kwake anajiandaa anavyojua yeye. Iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja. Kwake lazima ajiandae ili pointi 3 asizipoteze. Kwa sababu makundi huwa unahesabiwa pointi. Wewe shinda hata magoli 100, lakini pointi ndio zitakuvusha. Magoli yanakuja baada mmeshafanana pointi. Mkishakutana 12 kwa 12 anaangalia sasa nyumbani ameshinda ngapi, ugenini ameshinda ngapi. Lakini sasa kitu cha kwanza ni pointi.
Nimekuona umepiga jeusi mpya kabisa huu wa Yanga. Alafu chini hapo umepiga na msuli. Inaonekana wewe Yanga iko kwenye damu.
Tena mimi bana dadangu sikufichi. Sina tu ule uwezo wa kusema kwamba mwili wangu kila sehemu unapoona Yanga. Natamani kwamba kila ninachokivaa kiwe nembo ya Yanga. Kwenye moyo wangu lakini.
Hata huko nyumbani vipi?
Huko ndo usipime. Huko wife unamwambia kabisa ndio nyekundu sihitaji. Kwangu mimi hela ninayotoa mimi ile kanunue vyombo, usiniletee kitu chekundu.
Hata nguo hutaki.
Watoto wangu naambia kanunue nguo lakini nyekundu usilete. Mimi kila nikienda kununua mwanangu jenzi ya Yanga.
Fanya unavyofanya lakini rangi nyekundu isiyopo nyumbani kwako.
Usilete kwa sababu gani? Mimi niko tofauti na waganga. Na Waislamu uganga bidaha. Kwa hiyo ukivaa nguo nyekundu wewe mganga wa kienyeji. Shuka nyekundu wewe mganga wa kienyeji. Na ndio maana kwenye kilinge cha waganga nguo design mbili tutazikuta au tatu. Nyeupe, nyeusi, nyekundu. Huwezi kukuta kijani wala ukute blue.
Mbona mna nyeusi na Yanga?
Sasa hii nyeusi ya mazoezi na sio special. Umeona vizuri? Hii nyeusi sio special. Na ndio maana katika jezi zao, si ndio? Katika jezi zao za Yanga special zinazotambulika zile, si ndio? Kuna kijani na njano. Kijani amekwambia ugenini na nyumbani na nini na nyumbani, si ndio? Nyeusi ipo?
Haipo.
Haipo. Ile maana tafasiri yake ile ipo tu kama bonanza tu, na ndio maana imezalauliwa. Umeelewa vizuri? Wewe hujawahi kuona mechi yote Yanga amecheza jezi nyeusi.
Na msimu uliopita tumeshuhudia ilikuwa ni nyeusi nyeusi tu.
Sasa tungoja ile blue blue. Yaani kuna weusi afu kuna blue. Hii utaita nyeusi.
Hiyo dark blue.
Na ile mwaka jana huwezi kuita nyeusi kwa sababu kwenye nyeusi haipo.
Kuna ile nyeusi nyeusi tu.
Yaani nyeusi, si unaona kama hii? Hii utaita blue nyeusi.
Hii nyeusi.
Hii sasa ndio inawahusu waganga.
Sawa shehe wangu, nipe utabiri wako leo hii bwana. Leo mbungi na malizikaje?
Leo bwana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dua lazima ziende kwanza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mtu wa mwisho wa kuamua maamuzi yake. Sisi tuna yetu tumeyapanga, lakini Mwenyezi Mungu ana yake yale yaliyokuwa sahihi kabisa kwake yeye. Lakini katika maombi yetu sisi, Mwarabu leo chuma mbili. Hii akaya anajua.
Unakwenda kucheza na Al Ahly, kumbuka.
Natambua naenda kucheza na nani. Lakini chuma hizi?
Chuma mbili.
Siwezi kusema 5, siwezi kusema 10, lakini chuma hizi mbili Mwarabu achomoke.
Chuma mbili tu.
Chuma mbili hii iweke hii.
Au ndo unasema chuma mbili yoyote anaweza akazipata?
Hii Mwarabu anakufa goli mbili kwa sababu mimi nipate pointi 3.
Nani anafunga ukiangalia unasema leo
Ujue mechi kama hii mchezaji yule professional mwenye kuamua maamuzi ya mechi ngumu kama hizi ndio nakuja kumtambua hapo. Kuna Aziz Ki. Hii Aziz Ki lazima aamue hii mechi. Sio, unanielewa vizuri?
Mechi yake hii.
Hii ndio mechi yake hii sasa. Yaani yeye ndio katika ukubwa wake anaojiamini kwamba mimi mkubwa barani Afrika katika mchezo wangu. Hii ndio mechi zake hizi.
Na mwenye mechi leo Bacca Day.
Bacca yeye kazi yake inaeleweka tu. Wewe usipite, acha mpira, wewe uende.
Kamanda.
Yaani yule kamanda. Nje ya uwanja, ndani ya uwanja yule kamanda. Na amezilisha hilo. Sio, unaelewa?
Asante.
Sababu yule mwamba, yaani ukiingia kwenye familia yake makamanda, ukija kwenye mpira kamanda. Sasa utamzuia wapi?
Yaani yeye beki anakaba mpaka penalty.
Kachafukwa. Yule mwamba kachafukwa. Sasa yule mimi nimemtabiria. Yapo aliyoyafanya hiyo ndani, nani Cannavaro. Umeona vizuri? Yule mwamba nikimwangalia Cannavaro mtupu. Yule mwamba yule. Cannavaro mtupu. Yaani kama ingebidi anaandika jina mgongoni angeandika kabisa mimi mlisi.
Wa Cannavaro.
Cannavaro mtu kazi. Kipindi hiko yupo katika ubora wake. Upiti blaza. Dada.
Fanya ufanyavyo.
Haupiti. Umeelewa vizuri? Ndio yule pale mwamba.
Sawa.
Sio, unaelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Ikae, Mwarabu anakufa chuma mbili. Hii ikae.
Mbili hizo.
Mbili anakufa Mwarabu. Hiwe ametaka, hiwe hajataka.
Mbili.
Yaani hizo mbili lazima afe.
Bwana, mimi niseme asante.
Mimi nashukuru bwana.
Asante sana wewe dada. Asante.
Bwana mtazamaji, hao ni wapenda gozi la ng'ombe, mashabiki wa Young Africans, uzi wao mpya na msuli chini kama jinsi ilivyo leo hii ni kilele cha Bacca Day. Sisi tupo hapa na tunaendelea kujuza kidogo kidogo yale yote yanayojiri.